Mnafurahi na nani? Amen. Nashukuru Mwenyezi Mungu kutupangia siku ya leo. Saa kama hizi tufike kwa boma ya mzee pamoja na mama na watoto wake. Nimeshukuru sana sana, sitaenda kwa mambo mengi kwa ajili tunataka tupate ile Mungu ameleta katika boma hili, si namna hiyo? Na furaha yangu kwa mama ameongea vizuri, na wale watoto ambayo wamekuja boma hili muone tu vile mama ameongea. Inafaa hii neno ile ambayo imekuja boma hili, baraka ambayo imekuja boma hili, mtegee. Mkitegea, mkichukua, mtalinda huyu mama na mzee, tena boma hii itang'ara zaidi. Furaha yangu kwako mama, pongezi pamoja na mama mlezi, baba pongezi pamoja na baba mlezi na familia kwa jumla. Hii baraka ni yenu. Hata wageni kama wamekuja kunyakua kidogo, lakini baraka ya nani? Ni yenu. Nimekuja kwa ajili ya mpango yenu wawili pamoja na familia. Mnapokaa kuuliza Mungu tufanye nini, tupatie nini, na Mungu akawajibu. Ndio maana profesa ameingia katika boma hili. Kwa hivyo ni furaha kubwa ile ambaye Mungu amewafanyia uzima mpate, heko mpate, kijiji mzima kitapokea pamoja na nyinyi. Kubwa sana ni nyinyi wawili. Kwa hivyo wasichana, mlinde hiki kiketi ambaye kiko hapa kwa njia ambaye ni nzuri, ni nzuri. Msio watu wa kugombana, mnaweka akili pamoja, mnajadiliana. Hawa ndio wakubwa wenu, wale ambaye mtakuja kuchukua mawaidha kwao. Kama mtaselect wale waende ambao wamekuja watapokea na nyinyi mbaki bure. Kwa hivyo muwe careful hapo na muone ya kwamba Mungu ambaye ameleta profesa hapa ana kisababu. Mulinde kwa njia ambayo ni mzuri. Mbarikiwe. Daktari Gladys Mweresa, nataka kuleta profesa naye atupatie ile Mungu amempea, si namna hiyo? Mbarikiwe.
Tuamini kwa maombi. Ee Jehova Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wewe ndio ulichagua Baba Daudi Paulo na Mama Rebeka, akaweka kazi kwa mkono ya Profesa John Wesa Kiuli wa pili. Nimesimama kwa kiwanja hiki, nataka kunena, lakini neno yeye hana, ni wewe ndio iko na neno. Mpatie neno ambaye anaweza kulisha watoto wako wako hapa mbele, wadogo kwa wakubwa, kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Hamjambo, mko poa? Salimia mwenzako.
Mos wadu.
Mos wadu. During the days of Jesus,
E ndalo mag Yesu Kristo,
we had people who were more holier than Jesus himself.
ne nitiere jok moko manokawore kaka jogo maler moloyo Yesu Kristo owuon.
And they knew a lot more about God than Jesus.
Ne gikawore ni ging'eyo mang'eny kuom Nyasaye moloyo Yesu Kristo.
Have you never heard of someone claiming to know you better than yourself?
Bende isebedo gi paro kiparo ni ng'ato bedo nong'eyi moloyo kaka ing'eyori in iwuon?
It's not a mistake.
Ok en makosa.
Because there are people who always claim to know others better than they know themselves.
Nikech nitiere jok moko matimore nong'eyo jowetegi moloyo kaka jowetegi ong'ere kindgi giwegi.
Interestingly, Jesus told one person or other people that remove the peck in your eyes before you tell someone else there's a peck in his eyes.
Gima duong' en ni mondo mi kik igol pilni mane e wang' ng'ato, ber mondo igol pilni mane wang'i mokwongo. Mano e gima ne Yesu owacho.
When Jesus was born,
Ka Yesu nonyuol,
he was born in a religion called Judaism.
nonyuole e kit lemo mar jo-Juda.
Judaism was a religion expecting a Messiah.
Ne en kanisa mane geno ni Kristo biro betie.
And when Jesus was born, he observed all the rules pertaining to that religion.
To ka Yesu nonyuol, nodongo korito chike mane kanisano oketo.
And he taught people from within that religion.
Kendo nopuonjo ji kaluwore gi chike mag jo-Juda go.
He brought people from Judaism to know God.
Kendo nogolo jo-Juda go.